Jinsi kuhusu hizi sensor zinafanyaje kazi na zinapimwaje. Sasa hivi ngoja tuangalie kuhusu zile sensor ambao zinapima upepo kabla hujaingia kwenye combustion chamber. Yani zile sensor, yani I'm talking about the mass airflow sensor. So look at the mass airflow sensor, right? Sasa hii mass airflow sensor inapima uzito na uzito, yani mass na temperature, ujoto wa ule upepo. Inapima ule uzito, right? Ule uzito, okay? Inapima uzito, joto kama inapima uzito na temperature ambayo inaingia okay, inapima uzito wa ule upepo, uzito na temperature. Hii sensor inachunguza ule upepo kabla hujafika kwenye engine, alafu inapeleka umbea kwenye control box. Alafu control box inajua cha kufanya kwa sababu inapeleka, ina connect na zile actuator. Kama hivi ama na assume kama unajua jinsi ya kutumia hichi kijamaa hichi, kwa sababu kwenye website tunaonyesha jinsi ambao, okay, na assume kama unajua jinsi ya kutumia hii meter, kwa sababu tukisema kuhusu hii red na blue, you know what I'm talking about, right? So let's continue tuone jinsi ambayo hii sensor inafanya kazi, inapimwa na madhara mengine, okay? So no, hii sensor unajua inakuta wapi? So, unajua inakuta pale kwenye kile kile ambacho kinapeleka upepo kwenye engine, right? So hii sensor iko na sensor mbili ndani kwa wakati mmoja. Ndio maana sometimes ukichomoa hii sensor kwenye gari hivi, control machine itakwambia kama sensor mbili ambazo zina miss, kwa sababu iko na sensor mbili. Kuna sensor ambayo inapima uzito na ile ambayo inapima ujoto wa temperature ambayo inaingia. Sema tu kuna gari zingine ambao ziko na sensor moja tu ambayo inapima tu ile intake ya temperature. Na okay, ukitaka kupima hii aka sensor ni kama resistance, unaweka hizo knob zetu zile mbili zile, unaweka mita yako hapa, alafu unapima resistance, unapima kuona kama kuna tofauti kati ya resistance wakati gari inawaka, uone kama kuna tofauti kwenye resistance, then unajua kama hiyo sensor ni mbovu, right? So ngoja tuangalie hii sensor yetu hii ambayo iko na, okay, na hii sensor yetu kuna hii sensor iko na aina mbili. Kuna zile ambao za kisasa na zile ambao za zamani, zile ambao upepo ukija hivi inasukuma hichi kimita hivi kimove hivi kinatembea kwenye kaskeli hivi ndani, right? Then ndio inajua kama uzito, temperature ambayo inaingia. Lakini kwa sababu hizi hiki kilikuwa kinazuia hiki kimita kilikuwa kinazuia upepo ukija, ili upepo ilikuwa haufiki vizuri kwenye combustion, ndio maana kusimamishwa. Alafu tena wakati hivi vinatembea hivi vinakwaruza, so hii cheza kinakufa mapema, right? So ndio maana tunaangalia sana kwenye hii sensor yetu ambao tunaangalia sana hii sensor ya kisasa. Sasa hii sensor jinsi ambao inafanya kazi, let's look at here, right? Hii sensor ndani kuna ka coil hivi kama ka hot wire hivi, right? Sasa haka ka coil kanapaswa kuwa kwenye temperature fulani, yani anapaswa kuwa moto kila wakati, lakini huu upepo ukiingia hivi unapoza haka ka coil, na kumbuka kanapaswa kuwa kwenye standard temperature. So control unit inapima kila wakati ikiongeza nguvu kwenye aka ikaweza kuwa kwenye standard temperature. So inapima nguvu gani ambayo imeongeza kuweza ku maintain aka kajamaa kwenye temperature. And hii sensor iko na coil ndani, yani hii coil inapaswa kuwa kwenye temperature fulani, yani wire hii inapaswa kuwa kwenye temperature fulani isishuke moto. Sasa huu upepo wakati unaingia hivi unapoza haka ka coil. Ukipoza hapa kanapaswa kwenye temperature. Sasa control unit ina calculate ule nguvu ambao inaongeza kuweza kurudisha haka ka sensor kae kwenye temperature ile ile. Unaona haka sensor, right? So hii sensor iko na MAF ambao kanapima uzito wa upepo na kala ambao kanapima intake. Ndio maana unaona hiki sensor, ndio maana unaona hiki sensor kinakuanga na viwaya vingi, viwaya vingi, right? Lakini ujanja ni kwamba okay, kuna gari zingine ambao aka sensor kana iko na, kuna gari zingine ambao ziko na aka ka temperature sensor kako separate na MAF sensor. Yani hiyo MAF sensor iko tofauti na intake air temperature sensor. So but let's look at it. Okay. Sasa hii sensor unaona hivi waya vingi visikuchanganye. Kumbuka iko sensor mbili kwa wakati mmoja. Kuna waya zingine ambao za kale ka temperature sensor na waya zingine za kupima ile mass airflow. So kichanganya. So kazi ni kwamba unapaswa Ukisha kupima hii sensor, unapaswa upime hii intake temperature sensor na upime na hii mass airflow sensor, kwa sababu sasa mass, okay, tumejua jinsi ya kupima intake air temperature sensor, right? So mass airflow sensor inakuwa na waya ngapi? Na waya ngapi? Na waya tatu. Na waya ngapi? Tumeshajua jinsi ya kupima kanini. So cha kufanya una connect, okay, hauwezi jua kama waya ndio hii ya intake au sio intake. So sasa ngoja tuangalie jinsi ambayo tunaweza isolate hii intake air temperature sensor na hii mass airflow sensor. Okay, ukitaka ku isolate aka sensor hii, ukitaka ku isolate intake air temperature sensor na hii MAF air sensor, cha kufanya, what is that? Connect waya moja randomly bila kujua kama ndo hii ya MAF au ya intake. Connect hii waya moja. Ima weka uko na mita yako, mita waya nyingine connect kwenye battery nyingine uconnect hapo, uone kama waya moja ambayo itakwambia 12 volts ndio hiyo hiyo. Sasa ingine inakuanga ground. Ukisema tu ile volt ile, ukisema tu kulingana na gari, hii 12 volts inaweza toka kwenye control box au inaweza toka straight kwenye battery, right? But no matter what, just measure for 12 volts of on this sensor. Yani chunguza uone kama kuna volt sensor ili uweze kutoa waya moja, right? Sasa ile baki na waya mbili. Sasa hizo waya mbili ambazo zitabaki, ingine itakuwa ya ground, ingine ambayo ya ground, kuchukua ground, just connect tena, connect terminal moja, connect mita yako ingine, waya ingine connect kwenye battery, negative ground, right?
Ukweli nakupenda, lakini naogopa, kwani sitoweza kukabili wale wako wanaokupenda. Barua yako nimekwisha ipata, sheri, nia yako tupendane wawili, sikatai, lakini kitu kimoja naogopa, naogopa wanaokupenda watanipata mimi masikini, naogopa hali yangu ya unyonge sijiwezi mama.
Waya tatu, waya tano, maana mbili zina za intake air temperature sensor. So, tumeshaona jinsi ya kupima hii intake air temperature sensor, right? Sasa zingine tatu ambazo zinayobaki ni zile zile za mass air flow sensor. Sasa kwenye hizi waya ambazo zinabaki za mass air flow sensor, kuna moja ambao lazima iwe 12 volts. So unatafuta jinsi ambao unapima 12 volts ili uweze kueliminate hii waya moja ili ubaki na hizi waya zote ngapi, ubaki na zile waya mbili. Sasa zile waya zingine mbili, moja ni signal, ingine ni ground, ambao ya ground unaweza pima, you know how to measure ground, right? So sasa ile waya nyingine ambayo ya signal inayobaki, chunguza hii sensor ndani, ukichunguza hii airflow meter ndani ndani, ukizima gari hivyo, ukiweka ignition off hivi, kuna voltage fulani ambao Control unit inabakisha, yani kale kacoil kaweze kuchoma vile vichafu ambayo inaweza kuwa imekuja na hiyo sensor. Naona kama hapa ule kale ka temperature kanabaki kanachoma ule uchafu wote ambao utakuwa umebaki na hiyo sensor. Ndio maana sometimes hiyo sensor sometimes inaweza gari inakuwa haiwaki vizuri, lakini inajisolve yenyewe bla bla. Sema tu usiseme kama air flow meter ni mbovu, kwa sababu ukiwa kama kile kipipe kile kihuzi vile vile viko na nini nini, air flow meter inaweza kwa inaweza kuambia kama air flow meter haifanyi kazi. Na tena kwa sababu hii air flow meter ule upepo unaingia, huu upepo, kwa sababu huu upepo unaokuja huu unaweza kuja na uchafu, so sometimes it's better kufungua hapa then unapuli and unajaribu kupuliza humu ndani, unapuliza puliza hii sensor iwe safi.
Kweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitoweza kukabili wale wako wanaokupenda, oh mama, wanaokupenda, kukopa harusi, kulipa matanga, kupenda na raha, takapotupata balaa.
So okay, nadhani nimejaribu kuonyesha kidogo kuhusu ile air flow meter sensor, right? Jinsi ambayo unapima hii sensor hii. So hope.